Mimi nimekuja hapa sio kutekeleza ahadi, kuwakumbusha ya kwa ahadi nimetekeleza na naendelea. Nilikuja hapa, hii barabara ya kuingia ilikuwa haipitiki, si ndio? Tumefanya phase ya kwanza. Ile phase ya kwanza imeanza upande ule, ile barabara pande mbili tayari tumemaliza hiyo kabla. Na saa hii nataka kuwajulisha, contractor ataanza kuweza kumaliza hii barabara hii kwani huko. Mimi nataka watu waweze kushirikiana. Sitokubali nikiwa Mungu amenijalia na akanibariki nikawa gavana wenu, ati baada ya miaka 10 bado watu wanauza mambo kiholela holela. Hata nyinyi pia ni sawa muweze kufanya biashara sehemu ambao magari zinaweza kupita, kuwe na machoo, kuwe na mataa, kuwe na njia ambayo kwamba biashara ni sawa sawa. Ili hapa tumesema kando na hii barabara, kuna barabara ambayo kwamba ile inaendelea kutoka, ili wale ambao kwamba wenye kutoka sehemu za kule Ratna wanaweza kuingilia moja kwa moja, na hiyo pia itasaidia kupunguza ile traffic na ile shida nyingine. Kuna barabara ya Karama, na mimi nimeambiwa barabara nyingine hii contractor aanze kazi moja kwa moja barabara. Nikirejea tena kama vile nilikuja ghafla hapa leo, nataka nikirejea tena ghafla nione hawa watu wote wako na nyuso ya tabasamu, barabara yao imemalizika. Na muangalie ile court order ambayo kwamba ilituzuia kujenga barabara ile nyingine, na sisi pia tupambane nayo tujenge ile barabara kutoka Kadiria kuingia ndani, ili hapa mimi niwe nimemaliza story ya maeneo haya, si ni sawa namna hiyo? Kisha hapo kuna kiwanja, hiyo kiwanja tunawajengea soko. Ni lazima tujenge soko kwa sababu tunatambua ya kuwa kuna barabara kuu nyingine inayokuja hapa, hii barabara ambayo kwamba ni ya Malindi. Kuna wengi watakaoweza kuathirika. Tukijenga soko, tunataka nyinyi muweze kusaidika hapo, na hata wale ambao kwamba wataathirika na ile ujenzi wa ile barabara wawe na sehemu ambao wanaweza kufanya biashara yao ya halali, si ni sawa namna hiyo?